Wewe Yesu. Pia karibu katika Yesu Kristo. Ee Yesu Kristo, namwekea Roho Mtakatifu mtumishi wako Paulo kuanzia sasa na kuwa kiumbe kipya kwa mamlaka ya jina lako, kwamba wote wabatizwe kwa jina lako. Nasi tumetimiza ahadi hiyo katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Geography. Silva.
Okay.
Jumapili ya mwisho mwezi wa sita watu watakuwa ni zamu yako.
Eh?
Itakuwa zamu yako.
Arusha.
Arusha kuna maji mengi ya kutembea kama hivi. Eh? Eh. Utakuja Arusha huko. Watakuwepo wawili.
Karibu sana, wako wengi sana wamekataa kuja huku wakisema kwamba hata Arusha kuna maji tele.
Eh. Hao wanaofanya hivyo, unajua katika Injili tunaona walikuwa wanaenda vijiji tofauti wanahubiria watu wanawabatiza watu. Ni sawa sana sisi tunapotoka kuja kule huku tumeacha maji. Ni kutimiza upendo wa Kristo kuwa wamoja. Hatuchagui jengo.
Hamna mtu kwenye Biblia alibatiziwa hapo hapo, si ndio?
Hakuna. Ndio maana yule towashi alipoyaona maji kule njiani alimfuata kwenda kumbatiza kule.
Wakati wakitembea tembea.
Wakati amemwambia, angemwambia twende Yordani kule.
Ndio.
Akamwambia hivi.
Na Yesu alikuwa Galilaya akaenda mpaka Yordan.
Na sisi tunafanya hivyo kutimiza upendo wa Kristo, kujuana, kutembeleana na kukaribisha wageni na kula chakula cha pamoja.
Sawa sawa.
Ndio tunatimiza hiyo sheria.
Eh.
Hatufanyi, ndio maana hakuna kanisa kwamba ni sisi, kwamba tunakutania kwako, tunakutania kwa Deo, tunakutania kwa fulani.
Eh.
Mmoja ndio ile kanisa lenyewe linakusanyika na kula na kushiriki chakula cha pamoja.
Ndio kanisa lenyewe. Sio mahali palipojengwa specific. Sawa sawa.
Pale ni kwenye mapokeo ya watu, utaanza kwenda kwenye utaratibu wa watu walioupanga wenyewe.
Kuna mchungaji mmoja wa makanisa ya binafsi akaniambia, aise, kama mmefanya hivyo vema sana, nawaombea Mungu mpate kiwanja, mnunue eneo lenu, mjenge.
Viwanja vipo, tunaweza kupata hata kesho, lakini hatuwezi kufanya kwa maana ule mtu mwenyewe atataka kitu fulani kije kwako. Mkishindwa kumpa atawaambia ondokeni. Na bado ukijenga pale serikali itakuja kwambia ulipie, itakuwa biashara, utaanza kuwatoza watu hela. Watakwambia ulipie.
Kanisa la kwanza alikuwa hivyo. Amina.
Shika mkono wako baadaye utashika poa. Bwana Deo, uko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumtumikia yeye peke yake bila miungu mingine zaidi ya Yesu Kristo? Asante. Bwana Deo, nakubatiza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Umezaliwa upya. Asante Yesu Kristo kwa kumaliza kazi hii ya kubatiza watu na kuwaweka katika ufalme wako. Namwekea Bwana Deo hapa, pokea Roho Mtakatifu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sana.
Mkapanda wote kutoka majini kama toashi.
Tunatimiza mara tukapanda majini kutoka kwenye ile ngapi?
Matendo ya Mitume 18 10, Matendo ya Mitume 8:16.
Na ile ambayo Yesu aliambia akapanda maji.